Upatikanaji wa dawa muhimu kuongezeka kutoka asilimia 42 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 94.5 kitaifa. Kwa hiyo uhaba wa madawa ndani ya taifa la Tanzania haupo.
Kisha anatangaza neema kwa wakazi wa Kongwa na Kiteto.
Tumemaliza upembuzi yakinifu na usanifu wa barabara hii ambayo mbunge wenu ameisema inayotoka Kongwa kwenda Kiteto, na awamu ijayo tunaijenga kwa kiwango cha lami.
Baadhi ya viongozi wanaelezea mafanikio yaliyofikiwa na serikali ya awamu ya tano na kuwataka Watanzania kukichagua tena Chama cha Mapinduzi.
Swala la kilimo cha kiangazi litakuwa ni katika sehemu kubwa sana ya uchumi wa eneo hili la Kongwa, na itasaidia sana makao makuu ya nchi kupata mazao yanayotokana na kilimo cha umwagiliaji. Kwa hiyo jambo hili la mabwawa makubwa ya maji ili kuwawezesha vijana, kina mama, kina baba kuweza kuwa na kilimo cha kiangazi, na kiangazi chetu sisi ni kirefu, kwa hiyo tunaweza kulima mazao ya aina kwa aina, itasaidia sana uchumi wetu.
Tuna uhakika wa kushinda kwa zaidi ya asilimia 89 kwa nafasi zote. Tunachotakiwa kufanya, hizo asilimia 89 ya ushindi itokane na idadi kubwa ya wapiga kura waliojiandikisha.
Kisha ombi kwa wananchi.
Kwa kazi aliyoifanya Dr. John Pombe Magufuli, tunastahiki kuwa na kura za kishindo, lakini kura za heshima kwa heshima yake, ili mtupe nguvu viongozi wenu, tuendelee kuchekecha vichwa na kuleta maendeleo zaidi ndani ya nchi.
Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare.